Yako wewe, maana yake unaweza kuona thamani kwa wengine. Ukiona there's a value in loving yourself, then you will see a value of loving other people. When you try to grow yourself, is when you can grow other people as well around you. From your family level, at your workplace, in teams and members of your team that you're working with. Where you make a difference when you go both ways. You grow yourself and you grow others. In short, you cannot grow others if you do not grow yourself. Kwa hiyo growth is not automatic, it has to be intentional. Na kupongezeni sana kwa kuwa very intentional, na leo mna graduate PMP members, graduates of 2025. Let's clap for ourselves. Let's give ourselves a round of applause. Yeah, we deserve it. We deserve it. We deserve, guys. You deserve it. Thank you very much. Na kutakieni graduation njema na amani kwenu nyinyi na utulivu. Asanteni sana.
Asante sana. Asante sana. Thank you so much, Mr. Salim. Sisi tunakuombea Mwenyezi Mungu akuzidishie katika kila nyanja ya maisha,
Amin.
afya, fedha, mahusiano, elimu, kila kitu.
Amin.
Uwe na siku njema. I believe we shall meet next week.
Ndio.
Mwenyezi Mungu aendelee kukulinda.
Amin. Amin. Asanteni sana.
Thank you so much.
Asante.
Wa taasisi inaitwa Maarifa Hub. Maarifa Hub ni taasisi ambayo inahamasisha usomaji wa vitabu na kujiongezea maarifa. Baadaye natarajia itakuja kuwa chuo muda sio mrefu sana, labda baada ya miaka 2 itakuwa kabisa ni chuo kabisa, na kuna program mbalimbali ambazo tutakuwa tunatoa. Mimi ni media expert, ndio eneo ambalo nafundisha zaidi vijana pale chuo kikuu. Wakati nikiwa PMP mwanzoni kabisa, kwa nyie mentees mpya pia mtaenda kwenye program ya kupanga malengo. Kwa hiyo unapanga malengo vizuri, ni kufocus nini unataka na kitu gani unatakiwa uweze kukiaccomplish. Na PMP pia kwenye program hii tuliwekewa vitu maalum vya kuweza kufanya. Kama unataka kufungua taasisi, uhakikishe unafungua taasisi ndani ya mwaka na kuwa na activity ambayo itakuunganisha na jamii, lakini pia kama unataka kuandika au kulaunch kitabu au product yoyote kufanya hivyo, na vile vile baadhi ya malengo binafsi ambayo utakuwa umejiwekea. Nilikuwa nimejiwekea kutoa training, niliplani tatu, lakini nashukuru Mungu nikawa nimeweza kufanya training saba Zanzibar na Dar, na nilikuwa mimi ni mentor pia, nilikuwa nimeplan kuwa na mentees 10, nimepata sita, na wote ni hivyo hivyo. Unakuta wengine hawawi serious, anaingia kidogo anaangalia, baada akiona unampin sana anakimbia, yote ni sawa. Alafu nilikuwa nimeplan kufanya presentation. Nikiwa na presentation ina maana kualikwa kwenda kuongea sehemu na nini. Nilikuwa nimeplan nne, lakini Mungu amezifungua zimekuwa sita. And then nilikuwa nimeplan kufanya masterclass nne, kwa maana kwamba ya interview ya miezi mitatu mitatu kwa mwaka mzima. Nimeweza kufanikiwa kufanya mbili, na nashukuru moja ilikuwa Dar, nyingine ilikuwa ni Zanzibar. Na nilikuwa nimeplan kufanya social activity kwa maana kwamba Kuengage katika jamii, kutoa mchango, hata kama nitakuwa nafanya counseling kwa vijana, kwenda sehemu. Nimeshukuru madam umekuja, tutaongea zaidi, nitakuja kutembelea kwenye kituo chako cha watoto yatima, vitu kama hivyo. Kwa hiyo nilikuwa nimeplani activity mbili, lakini nimejikuta nimefanya activity tatu, nashukuru. Kujifunza vitu vipya pia ilikuwa ni moja kati, na Mr. Rodrick alikuwa anahimiza sana, na katika program ya mwaka mzima kunakuwa na master class kila mwezi. Kwa hiyo na mimi nilikuwa na take advantage. Imagine nilikuwa nasafiri sometimes natoka Zanzibar nakuja kwa ajili tu ya kuhudhuria master class, na ndio nimekutana na nimepata network kubwa. Ikiendelea hapa kuna network nimepata kubwa sana. Nimeweza kujuana na Mr. Kombo, nimeweza kujuana na Lightness, nimeweza kujuana na Ezra, nimeweza kujuana na Duka Huru, nilikuwa simjui. Na nime benefits kwa sababu alikuwa anatoa training ambazo watu wengine wanalipia sana, lakini mimi nilizipata. Nimeweza kujuana na Mwalimu Angelo na wengine wengine wengi. Yaani Rodrick amenifungulia milango, maneno ya Clouds, eh? Amefungulia milango. Kwa hiyo pia mimi ni candidate namalizia PhD yangu. Nashukuru nimefaulu. Hey, I say, hey. Na nimedefend concept note vizuri. Investment, unakuwa unaona mtu kama hauna hela, lakini safari hii nikasema mwaka ule uliopita nikasema ngoja niwe na nidhamu ya kubana and then niekeze, yani mpaka nikichungulia account siamini. Na hapo Mr. akija na mjadala wa kwamba tufanye nini tufanye nini, huwa namwangalia kuinua kichwa, kwa maana kwamba hatugusi kule, umeelewa? Kwa hiyo kwenye swala la investment na nashukuru imeniweza kuniboost sana. Nilikuwa sina account ya TikTok, naona ni mambo ya vijana, lakini anyway tuna last born wetu hayupo hapa, Eliza amenisaidia, mama yake nimeweza kufungua TikTok, ingawa nimeposti nini moja, lakini kuanzia sasa hivi nitakuwa na speed kuliko vijana. Msicheke jamani, ni hatua, ni hatua. Network nimeshasema, registration kuhusu Maarifa Hub nimeregister Dar es Salaam and Zanzibar, kinachotakiwa ni kufanya tu hizo training. Benefits ni nyingi kupitiliza. Kwanza, personalized guidance, unapata face to face chance ya kukutana na Rodrick, and then unatumia hiyo nafasi, unaibia hata Duka Huru ukimhitaji dakika 5 ambayo watu wengine wanalipia, unaweza ukampata kupitia kwenye mgongo wa nani? Wa Rodrick. Kwa hiyo personal guidance unapata nyingi sana kutokana na coach mbalimbali, Mr. Kombo, mpaka vijana wake nimekuwa wananisaidia kwa vitu mbalimbali. Access to expert knowledge, master classes zinasaidia, kila mwezi kuna master class. Supportive community and networking. Jamani, kuna Lightness, kuna Ezra, kuna yani unapata watu wa muhimu sana, bila kumsahau Dr. Scholastica na Mwalimu Shwaibu. And mindset confidence development nilikuwa nayo, lakini sasa zimepitiliza. And then goal clarity and accountability inakuwa kubwa kwa sababu una mtu ambaye anakuuliza ume accomplish hiyo. Hebu imagine Rodrick anaanza kunipigia simu afu ambie, "Madam Due, umeweza kukamilisha ile kazi niliyokupa?" You see, yani inakufanya kidogo feel guilt na ufanye kwa vizuri zaidi. Leadership skills na practical life, of course, hiyo kualikwa huku na huku na kule, moja hapo ni kuonekana katika platform za Road to Success. Productivity and focus, nashukuru. Motivation is long term personal transformation inaendelea na nini, na nimeposti kitabu, nimenunua vitabu almost naweza nikasema vote vya Mr. Rodrick na ninasoma na nini, na katika kuongeza elimu skills pale, training pia ya kubuild ile teamwork nimejifunza kupita kwake. Masuala public speaking nimeongeza ujuzi zaidi. Take away vitu ambavyo niliplan kuvifanya sikukamilisha, lakini ninavichukua na naweza nikavifanyia kazi na natumai kabla hata haijafika Julai nitakuwa nimevikamilisha. Ni kupublish books and then kufungua YouTube channel au Instagram, nitaanza kuposti video. Instagram page ninayo, lakini siposti video, na nimeona ukiweka video hata viclip vidogo, yani ina engagement inakuwa ni kubwa sana. Ninaendelea na zoezi la kupunguza uzito, Madam Scholastica daktari, ninaendelea kwa sababu kila ninavyokuwa mtu mzima age go, itaweza kuniletea matatizo makubwa sana. Tips ambazo ninaweza nikawapa ni kwamba success is a journey, not a destination. It is built through daily choices. Mr. Salim alisema consistency, effort, learning from failures and growing with purpose. Nashukuru sana, asanteni sana kwa kunisikiliza. Nashukuru sana. Asante. Asante.
Industries Ezra Ngajilo. Nikiwa kama mentee au wa class ya 2025, nilikuwa na vitu vingi ambavyo nimejifunza, lakini pia nilikuwa na malengo mengi kadhaa ambayo Nimeweza ambayo nilikuwa nimeyaweka ili hadi unapotimia mwaka 2025 niweze kuwa nimefanikisha. Lakini katika malengo mengi sana ambayo nilikuwa nimeyaweka, kuna ambayo niliweza kuyaacha, kulikuwa na sababu kadha wa kadha. Lakini kubwa zaidi ambalo mimi lilikuwepo la mwaka 2025 ilikuwa ni building team katika shughuli yangu ninayoifanya. Sawa? Mimi nafanya manufacturing. Kazi yangu ninayoifanya kubwa inahitaji sana ujuzi. Kwanza, technical skills ndio kitu kikubwa sana ninachokifanya. Lakini watu wengi unakuta hawana technical skills ambayo ninayo mimi. Ili mimi niweze kufanya kile kitu ni lazima niwaambukize wengine, then wao waweze kuja kuwa msaada kwangu. So okay, kama ni hivyo basi nilikuwa nina kazi kubwa sana ya kuweza kutengeneza timu ambayo itafikia walau watu 10 ambao watakuwa ni permanent mpaka mwaka 2025 napokuja kuisha. Lakini sikuweza kufikia watu 10 ambao wakaweza kuwa permanent, ila mpaka sasa nina timu ya watu 4 ambayo ninajua nikiondoka hakuna kitu kitakachosimama. Hawa watu 4 wanaweza wakanisaidia. Kwangu mimi ni hatua kubwa sana kwa sababu sikuwa na watu wa aina hiyo. Hiyo ni katika upande wa manufacturing ya machines na mitambo mbalimbali. Lakini pia tulifanikiwa kuweza kujenga sana brand visibility ya upande wa uchakataji wa mafuta ya chikichi. Tunafanya pia shughuli ya uchakataji wa mafuta ya chikichi. Ukiingia kwenye mitandao ya kijamii utakilikuta neno Mawese Tanzania, kuna mtu ambaye yuko nyuma pale, lakini kuna mtu ambaye huwa anaonekana kila, kuna mtu ambaye mwingine huwa haonekani, niko mimi pale. Lakini mara nyingi nimekuwa nikisemea sana Efox Industries. Efox Industries ndio iliyonitambulisha duniani. Ila kuna kingine ninachokifanya cha uchakataji wa mafuta ya chikichi, Mawese Tanzania. Ukiingia Facebook, TikTok, kule YouTube utatukuta pia kule. Kwa hiyo kule pia na kwenyewe hatukuwa pakubwa sana miaka ya nyuma. Lakini mwaka 2024 tuliweza kusogea hata baadhi ya masoko ya nje ya nchi. Mojawapo ikiwepo Australia na Denmark. Ni maeneo ambayo tulifanikiwa kuweza kufikia masoko ya pale. Lakini pia kwa Afrika tuweza kufikia, I mean Congo, pia tuweza kupata order kule ambazo tuweza kufikisha kule. Kwa hiyo hayo pia ni baadhi ya mafanikio kwenye upande wa uchakataji wa mafuta ya chikichi. Lakini pia kingine tulisema tuweze kuongeza sales zetu tuliweka katika malengo yangu. Accountability partner wangu aliweza kuona pale niliandika 3x sales za mwaka 2024. Mungu ni mwema, sikufikia 3x moja kwa moja, lakini asilimia 48 mpaka nafika mwezi wa 12 wakati nafanya self evaluation, asilimia 48 ya yale malengo ambayo nilikuwa nimeyaweka hasa kwenye sales nilikuwa nimeweza kufikia. Kwa hiyo kwangu mimi ninashukuru kwa sababu ni hatua ambayo nimeifikia. Tunasema unaweza kumweka sema kwamba nataka nipate bilioni 1. Hata kama hujafikia bilioni 1 kupata milioni 500 na yenyewe pia ni mafanikio. Kwa hiyo kwenye upande wa kiuchumi hapo ni machache katika mengi ambayo nimeweza kufanikiwa. Lakini pia networking ya watu mbalimbali nimekutana nayo kubwa sana. Nimeweza kuwa ninapata some customers ambao wanakuwa recommended kutoka kwa watu ambao ni wakubwa sana ambao nilikutana nao kwenye events, hasa master classes. Customers wangu wengi sana ninapata kupitia networking hii ya ana kwa ana. Kama unaweza kupitia kwenye Instagram account yangu mwaka 2025, kama sijasahau nadhani nimeposti post kama sio 4 basi ni 5. Lakini sales zangu zimekuwa kubwa kuliko za mwaka 2024. Kwa hiyo hata sales zangu nazoweza kuzungumza nimepata zaidi kupitia networking ambayo nimepata kwenye nini? Kwenye master classes zote ambazo nimehudhuria zaidi. Lakini pia kingine kwenye swala la mentees, nashukuru Mungu nimefanikiwa kuwa na mentees watatu ambao mmojawapo kwenye master class mojawapo ya mwaka jana aliweza kufika. Alitoka Dodoma alifika na kwa sasa hivi yuko hapa Dar es Salaam, lakini pia kuna mwingine yuko Tabora na mwingine yuko Iringa. Huyu wa Amini Njombe. Huyu wa Njombe ushuhuda wake mkubwa sana, alifanikiwa kufungua stationery yake ndani ya huu mwaka ambao umeshaisha. Kwa hiyo kwangu mimi ninaona ni mafanikio makubwa sana. Na imani kuna malengo mengi sana nimeweka ndani ya mwaka 2026 yatakuwa pakubwa zaidi. Hasa tukisema 2025 tulikuwa na team building kwenye ofisi. Mwaka huu tunaongezeka zaidi zaidi. Kwa hiyo haya ni machache katika yale mengi. Karibuni sana kwa wale ambao wanahitaji kujoin na Premium, I mean PMP ya 2026, kuna mengi zaidi ambayo mnaweza mkajifunza zaidi. Muda mimi kwa kweli kwa yale yote ambayo nimejifunza na nimeyafanikiwa hautoshelezi, kwa sababu hapa nikiachia itabidi nifungue buku, I mean, weke buku yangu yote alafu nianze kuisoma kila moja, lakini muda kwa sababu dakika chache Asante sana, naona inatosha.
Hata dakika yetu moja.
Asante.
Mimi kwa ufupi nimeandaa zile projects ambazo tulikuwa tumewekewa kama targets. Tulipoingia kwenye PMP kuna projects ambazo tulipewa tunatakiwa tuzikamilishe. Yaani kabla huja graduate lazima uzikamilishe pamoja na malengo mengine mengine. Kwa hiyo una ibadiliki. Eh? Ni PDF eh.
Kwa hiyo itabidi
Naisogeza juu eh?
Itaisogeza. Kwa hii tu tumia hii
Kwa hii tu ya chini. Okay. Kwa hiyo hiyo ndo Lightness ambaye ni founder wa Chase Your Dreams Organization, ambayo taasisi hii nimeizindua nikiwa nimeiregister na kuizindua nikiwa katika program ya PMP. Na pia ni youth educator, ni mentor, ni life coach, event coordinator, ni facilitator na public speaker. Huyo ndo mimi. Project ya kwanza ilikuwa ni organization registration. Moja kati ya vitu ambavyo nilikuwa naogopa sana kuvifanya, nilikuwa natamani na ndoto yangu kubwa, lakini nikawa naogopa kuvifanya na sijui nianzie wapi, ilikuwa ni ku register organization. Kwa hiyo ile project ya kwanza ambayo nilianza kuishughulikia mwanzoni kabisa wa mwezi wa kwanza mwaka jana. Kwa hiyo nikakusanya wenzangu ambao nilikuwa nimewashirikisha hili jambo, tukafanya meeting kama mnavyoona, hiyo ndo siku ya kwanza tukafanya meeting hapo, tulikuwa kwenye hoteli inaitwa Tiffany Diamond. Tukakubaliana tufanye nini wiki iliyofuata. Kwa hiyo nilikuwa nimejiwekea malengo ya kila wiki, kila wiki lazima nifanye kitu. Kwa hiyo nikaanza kuprepare hizo article kwa ajili ya, I mean constitution kwa ajili ya registration. Wiki ya tatu nikawa nimefungua sasa hii, wenye taasisi mnajua kuna mambo ya NIS yale, lazima ufungue account na nini. Kwa hiyo nikakutana na mtu ambaye ni consultant kwenye mambo ya registration, akanisaidia tukafungua. Wiki ya nne ndio hiyo nikakutana naye tena tukakamilisha usajili. Wiki ya tano nikatengeneza logo yangu. Na hapa tu procedure kwamba kila wiki nilikuwa lazima nifanye kitu. Yeah, nilikuwa siachi wiki ipite sijafanya kitu. Kwa hiyo wiki ya tano nikatengeneza logo yangu hiyo Chase Your Dreams. Wiki ya sita nikafungua social media account na pages, nikafungua Instagram na Facebook kwa ajili ya Facebook na Instagram. Wiki ya saba nikawa nimefungua postal address kwa ajili ya taasisi kama mnavyoona, na ushahidi jamani nimewawekea, sio maneno tupu, mambo kwa ushahidi. Nikafungua postal address na email address hiyo hapo ya Chase Your Dreams. Kwa hiyo ukiingia hapo lazima utanipata. Wiki ya nane nikatengeneza muhuri wa taasisi. Mambo ni mengi ya taasisi jamani. Mkiona mtu amefanya taasisi sio rahisi. Ni pesa, ni muda, ni kujitoa, ni kuzurura. Unazurura mpaka miguu inauma. Kwa hiyo nikatengeneza organization seal kama mnavyoiona, maana kuna some documents ambazo zilikuwa zinahitaji muhuri. Baada ya hapo nikatengeneza namba ya taasisi special kabisa, ukinipigia Chase Your Dreams Organization inatokea pale. Wiki inayofuata nikaenda nika collect my certificate, nikaenda Dodoma nika collect ya, nikawa nimekamilisha usajili. Jamani, makofi hamnipi? Ya wiki ya 11 nikaanza sasa kufuatilia visibilities. Taasisi kama taasisi watu wanaiona wapi? Kwa hiyo nikatengeneza ma uniform, nikatengeneza ma banners. Hiyo yote ni investment jamani. Mavitambulisho ya timu yangu, manini, yani hela zikaenda kama zote, lakini hamna shida, zitarudi. Ya wiki inayofuata nikafanya meeting baada ya registration, sasa kuweka mikakati na mipango, nikamwalika mentor wangu pale kama unavyoona na timu yangu ya Chase Your Dreams, tukala pale tukanywa, akatupa mikakati ya kusonga mbele ya kama mnavyoona. Hizi ndo faida jamani za kuwa PMP. Mnakuwa na mshauri, mnaweza mkamuinvite anawashauri, sasa hapa mnaweza mkafanya 1 2 3 4 PMP hiyo. Kwa hiyo tukatengeneza hizo aim of the meeting kama mnavyoziona, tuka assign zile responsibilities, policies tukaweka, tuka design CYD programs na kadhalika na kadhalika. Wiki inayofuata nikashughulikia sasa website. Nina website hii hapa Chase Your Dreams, ukiingia kule, japo sio ile website mnayosemaga inaitwaje sijui. Hii ni net, hii ni ile yes, yeah. Ya nikatengeneza hiyo. Wiki inayofuata sasa nikaanza kutengeneza sasa zile official documents. Lazima uwe na hizo letterhead, profile, introduction letters na nini, nikawa nazitengeneza.
Ndo kama hivyo mambo kwa ushahidi jamani. Ehe, wiki ya 15 sasa nikaenda Dodoma. Nikaenda Dodoma na Dar es Salaam, ikawa kazi yangu ni kudistribute sasa hizo introduction letters za taasisi kwenye wizara mbalimbali. Jamani, jamani, muda mbona unaenda? Hii inanichelewesha hii. Mniongezee dakika kidogo. Nikafungua bank account. Yes, yeah. Haya, hiyo nikawa nimemaliza registration na vitu vya muhimu. Kwa hiyo katika program hizi social programs ambazo pia ilikuwa ni project mojawapo ya PMP, nikafungua hii Life After School program. Ni program ya shuleni hii, ndio ilikuwa ni program ya kwanza. Ya pili na hii Light Vikoba ni program ya pili ambayo mpaka sasa hivi tuna memba 20 ambao wanawekeza na kukopa. Ya tatu ndo ni Cultural Exchange Program ambayo itaanza kufanya kazi mwaka huu. Ehe. Ya nne ni Giving Back ambayo Giving Back nimeanza nayo mwaka huu, sema siku attach picha hapa. Nimefanya program ya nilienda kusaidia watoto yatima, nafikiri uliona. Hii ni Giving Back ambayo tunakuwa tunasaidia jamii pia. Na kuna hii program ya wajasiriamali ambayo pia nitakuwa natoa mafunzo ya ujasiriamali. By the way, mimi ni mjasiriamali, kwa hiyo ninajua jua mbinu za ujasiriamali, kwa hiyo nataka ni share na watu. Ya tatu ilikuwa ni kufungua YouTube account, I mean YouTube channel, nayo nilifanya na YouTube channel ya Chase Your Dreams. Ya nne ilikuwa ni kuorganize an event, hii ndio nilifanya November. Kama unavyoona na timu yangu na mgeni rasmi pale ndio tulizindua taasisi pamoja na programs hizo tano ambazo nimetoka kuzitaja. Yes. Basi huyo ndo Lightness jamani, niliweza kutimiza, lakini mwaka huu nimeanza na project ya mwisho ambayo ilikuwa ni ya kitabu ambayo pia nategemea mwisho wa mwaka nitazindua kitabu changu cha Chase Your Dreams. Yes. Yeah. Basi huyo ndo mimi jamani. Karibuni sana. Asante.
Asante. Naitwa Mr. Menyu wa Lishe Faida, lishe ambazo hazilimwi shambani zikapitia jikoni zikaliwa kwenye meza. Ni lishe ambazo zinapatikana kupitia kwenye vitabu, uzoefu na maarifa mbalimbali yakalishwa kupitia kwenye macho na masikio, ukalisha ubongo. Kwa hiyo jina langu la NIDA Mr. Kombo. Miaka 3 iliyopita katika safari yangu ndio nikawa nimekutana na Road to Success Initiative pale Akemi kukiwa na BDM, na hatimaye tukawa na program za kama TBF na zikaja program nyingine za masterclass na ndani yake kukawa na PMP. Kwa hiyo ilipotangazwa tu PMP, nikamwambia mentor, naomba na jina langu liingize katika hizo nafasi chache, manake ilikuwa inatangazwa pale kwamba kuna PMP program, nikamwambia na mimi jina langu liingizwe. Kwa hiyo nimekuwa na achievement kubwa tu ambazo nimekuwa ninazo since nimejoin na hizi program, ambapo unapokuwa umejiunga kwenye hii PMP, wewe unakuwa na uzoefu ukichanganya ule wa kwako wewe wa miaka yako pamoja na miaka ya Rodrick Nabe na miaka ya Rodrick Nabe na yeye miaka ya wale waliopita kumfundisha akina MC Luvanda na wengineo aliopata kujifunza kwake. Kwa hiyo katika hayo na mimi nikaanza kuingia. Mimi ni born before computer. Jamani, mnavyoniona hapa hakuna anayefikia umri mlioko wote hapa, umri ambao niko nao mimi. Sawa eh? Sasa ikawa mimi kwenye mambo ya mitandao haya ni shida sana. Hapo zamani hiyo nilipokutana tu na Mr. Rodrick na mimi watoto wangu wakanifungulia akaunti za mitandao ya kijamii. Kwa hiyo nilikuwa na posti kidogo kidogo, lakini mwaka huu wa 2025 ndio nimeweza kuvunja rekodi. Kwa hiyo hilo ni tunda moja, ni zao moja la hii target yangu niliyokuwa nimejiwekea ilikuwa ni kufungua hiyo, nilikuwa nishakuwa nayo YouTube account walinifungulia watoto, lakini nikawa sijaposti chochote. Kwa hiyo YouTube account ilikuwepo, sasa ikawa ni kazi ya kuijaza content. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza na mimi nikaanza kuposti video zangu ambazo ukiingia Tulishe Faida utakuta kule, na nimekuwa na ratiba kabisa hapa Duka Huru Kwa hiyo hiyo ni miongoni mwa achievement ambazo nimezipata hapa, kwa sababu unapangiwa kwamba lazima ufanye hii, ufungue YouTube account. Kwa hiyo tukawa tumefungua. Lakini vile vile nikaona kwamba kwenye mitandao ya kijamii akaunti zangu nikaziona zinaanza kupanda kwenda juu. Content zangu kutokana na msaada huo ambao tumekuwa tukishiriki madarasa ya hapa Duka Huru. Duka Huru nimekuwa nikiona ni mtu ambaye ni ghali sana kumpata. Lakini nilipoingia tu kwenye PMP, nilipoingia tu Road to Success, ikawa kwetu sisi yani tumfunguliwa mlango ni rahisi tu kumbe kumpata, lakini kuna njia lazima uzijue za kupita. Kwa hiyo tukafundishwa hapa kuhusiana na content creation. Ndani yake content zangu zinakwenda vizuri coach, zinakwenda vizuri, na nadhani na wewe nimefurahi sana kwamba yani watu sasa hivi wanakuwa wanazichukua nazo, alafu yake wanakuwa wanazireposti, lakini wanakuwa wanaeka, unamkuta mtu pale naeka eka, unamkuta yeye yuko chini na ile ya kwangu mimi anaisikiliza pale juu, alafu yake anaiongezea. Kwa hiyo hii potential nilikuwa sijaiona mimi, na nilikuwa mimi nishaona born before computer, nasubiri kufa tu, lakini Mr. Rodrick akanambia nini. Kwa hiyo nimekuwa na achievement nyingi tu za kukutana na watu. Yule amepresent pale wa kwanza aliyokuwa amezungumza ni mkurugenzi mkuu wa Amson Groups of Company ambayo inamiliki Camel Cement, Camel mafuta na hizo unga na kila kitu. Sasa yeye ndio mkurugenzi mkuu. Nimekuwa accountability partner wangu mimi na yeye. Just tunapigiana simu anytime na kwenda ofisini kwake anytime. Unafikiriaje exposure hiyo? Sawa eh? Lakini ndani yake nimeconnect na watu wengi tu, akina dada Ayman. Mimi sikuwa na hapa sasa hivi nimewambia na mimi ni associate professor, wanatakiwa tu waandae certification ya kunirecognize kule. Sawa eh? Kwa sababu maarifa na uzoefu ambao ninao ni mwingi. Kwa hiyo nimekuwa na achievement kubwa tu, hata kazini kwangu nimeweza kupata matokeo ambayo hajawahi kupatikana katika shule tangu nimeanza miaka 16. Lakini ukija mimi ni mkufunzi wa katika masuala ya fedha, nimehudhuria, ni certified financial educator wa BOT, natoa ripoti kila miezi mitatu. Kwa hiyo natakiwa nielimishe na watu ninao wengi tu ambao sasa hivi mimi wamekuwa ni mentee wangu. Mimi sasa hivi na mimi nimekuwa mentor. Wengine walipita hapa hapa kwa Duka Huru, na katika masuala yangu ya career yangu ambayo tulipofanya ile TOT tukapata miongozo, imeweza kutufungulia na tuweza kujua kwamba zile maujuzi na maarifa na experience tulizo nazo tunaweza tukazi brand vizuri na tukazi commercialize na baadaye zikaendelea kutupa manufaa. Kwa hiyo nimepata watu wako Manyara ambapo ni mchungaji ananiambia anatumia video zako kufundishia kanisani huku za fedha, na nakuomba uniandikishe kwenye madarasa yako na niwe mentee wako. Lakini mwingine yuko Mafinga na yeye sawa eh? Mwingine tulipotezana miaka mingi yuko Dubai, akawa ameniona kwenye TikTok, basi akanambia tumeconnect na nimeunganisha na watu wamepata fursa za kazi. Kwa hiyo mafanikio ni makubwa sana ambayo nimekuwa ninayo, na takriban project hizi hapa nyingi tu nimefanya na zimeweza kutusaidia, na 2026 natarajia kufanya mengi makubwa. Sasa kwa kuhitimisha, takeaway yangu ambayo nawataka nyinyi mchukue, wageni pamoja na wale wakongwe, ujuzi bila uwajibikaji ni taarifa.
Ujuzi bila uwajibikaji taarifa.
Ni taarifa, sawa eh? Lakini ujuzi unapokuwa unaunganishwa na uwajibikaji unakuwa urithi. Kwa hiyo sasa tunatakiwa, yani huu ujuzi tuliokuwa tumeuchukua leo hii tunapokea vyeti, si tu vyeti, lakini coach, kimsingi ni kwamba ni urithi ambao umetuachia, na katika safari yetu ambayo tunayo na sisi tunatakiwa yani tuende tukaathiri wengine kwa athari chanya ya hiki ambacho tumekipata, na hiyo ni ahadi yetu ambayo sisi tunao graduate tunaichukua. Tuko wengi tu, lakini tulioko hapa tuko wanne kwa sababu ya majukumu ya kikazi, wengine wako safarini, lakini na wengine wako mikoani hawakuweza kufika, lakini tuko watu nafikiri kama 13, shaone watu 13. Kwa hiyo wale ambao mmo na nyinyi nafasi ni ya kwenu.
Asante sana, nadhani dakika zangu zimeisha, zimepitiliza.
Umekimbia dakika 3 na kama 8 tumetumia.
Asante sana, asante sana.
Asante sana, hongera sana. Sasa kabla tujaenda kwenye tukio lingine tuna
Hiyo sisi kama graduate wa leo na mgeni wetu maalum pamoja na mgeni rasmi kuhitimisha, hatuna muda mrefu tena, tunaenda kuhitimisha muda si mrefu, lakini waheshimiwa wageni waalikwa, mentors wetu, ambapo pamoja na mentor mkuu pamoja na wakufunzi mbalimbali, Mr. Rodrick amekuwa akitualikia, Mwalimu Angelo, Mwalimu mstaafu Forum na wataalamu mbalimbali akina MC Koloa, wote hao, Mr. Mbuto, tumepata kushiriki madarasa mbalimbali pamoja na wahitimu wenzangu. Sasa hivi sio tena Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni kazi na utu, ndio eh? Ndio semaje ile kazi na utu, tunasonga mbele. Kwa hiyo leo hii hatujakusanyika hapa kwa ajili ya cheti pekee, lakini tumekusanyika kusherehekea safari ya mwaka mzima ambapo ni ya kuvunjwa, kujengwa pamoja na kuinuliwa. Lakini kila mmoja wetu aliingia kwenye Premium Mentorship Program akiwa na maswali, changamoto na ndoto. Leo tunasimama hapa tukiwa watu waliobadilika kifikra, kitabia pamoja na kimaamuzi. Tulijifunza mengi tu katika mafunzo ambayo tulikuwa tumepita, ikiwa ni stages za accountability ladder, ambapo ndego lake ni kuamka ndani yako. Kwa hiyo katika hatua zile za accountability ladders tulijifunza ukweli ambao ni mgumu lakini ni wenye nguvu. Hakuna ukuu bila uwajibikaji, tulijifunza na tukajifunza kuachana na kulaumu, kulaumu mazingira, kulaumu watu, kulaumu historia, lakini na kuanza kusema kwa ujasiri, ninawajibika. Mabadiliko halisi yaliyotokea, nidhamu ya muda iliongezeka kama mlivyosikia hapa akina Lightness, lakini mahusiano nayo yakapona. Mnaona yani watu wote ukiwaangalia hapa ni nyuso zao za bashasha. Dada muonekano unamuonaje? Si ndio? Mimi mwenyewe mnanionaje naendelea kuwa kijana? Sawa eh? Na hata umri wangu unarudi nyuma badala ya kwenda mbele. Sio? Unaona eh? Kwa hiyo maamuzi yetu yakawa thabiti, lakini tulibadilika kutoka watu wa sababu na tukawa watu wa matokeo. Tulijifunza katika madarasa yetu hapa, mwalimu kitabu chake kile, kama wewe hujapata kile kitabu cha milango saba kufikia ukuu wako, umekiona kile pale, basi hakikisha leo hii umeondoka nacho. Kitabu cha milango saba kufikia ukuu wako kinafungua uwezo wako uliofichwa. Kwa hiyo tumekuwa na hii programu hii, mwalimu amekuwa akiwasilisha, akitufundisha kwa vitendo. Yeye kaandika kitabu, ukikisoma wewe utanufaika, lakini sisi aliandalia program akawa anatufundisha na tukawa tunafanya kwa vitendo. Kwa hiyo hii milango saba haikutufundisha tu kwamba ni nini cha kufanya, bali tulivyo ndani yetu. Tuligundua kwamba nidhamu inakuwa inalinda ndoto, maono yanamaanisha ujasiri, lakini maarifa yanakuwa yanaondoa hofu, na vile vile tabia njema zinakuwa zinajenga heshima. Kwa hiyo mtandao sahihi vile vile unakuwa unafungua fursa. Mimi mwenyewe nimeyashuhudia hayo na nimepata fursa nyingi, na kama mlivyosikia waliohitimu hapa walichokuwa wamekieleza. Nasemaje Mr. Bihigwa? Ni kweli si kweli ninachokizungumza? Na wewe unao ushuhuda wa kuthibitisha. Sawa eh? Pamoja na kufanya huduma kwa wengine kunakuwa kunatufanya kuwa wakubwa zaidi. Na hiki ndicho ambacho kinamfanya hata Rodrick na Mr. Shamsi wamekuwa ni wakubwa zaidi kutokana na kuamua kuhudumia wengine. Kwa hiyo na mimi na wewe tunatakiwa tuende tukawahudumie wengine, kwa sababu Tanzania ina watu milioni 61 na inakadiriwa miaka michache ijayo itakuwa ni mara mbili ifikapo 2050. Kwa hiyo ni nani anatakiwa akawakomboe wa Tanzania? Ni mimi na wewe. Kwa hiyo katika hili tumeona matokeo ya wazi, ambapo wengine wetu tumegundua kwa mara ya kwanza kwamba tuna uwezo mkubwa kulivyo tulikuwa tunafikiria. Na ndani ya mwaka mmoja Mambo mengi tu yakawa utekelezaji kwa vitendo na ndoto sasa zikawa ni mipango. Tulijifunza training for of trainers, ambapo training of trainers tukaja hapa tukafanya mambo mbalimbali, na hatukuandaliwa tu kuwa wazungumzaji, bali tulikuwa tumeandaliwa katika training of the trainers kuwa wabebaji wa mwangaza ili kuwamurikia wengine. Kwa hiyo tulijifunza kusema kwa kugusa mioyo ya watu, lakini kufundisha kwa kubadilisha maisha, pamoja na kuinua wengine bila kuangusha wengine. Leo tunaweza kusema kwa unyenyekevu, lakini kwa uhakika, kile tulichopokea sasa tunaenda kukitoa. Mwalimu wetu, tunakuahidi hivyo. Kwa hiyo kwa kuhitimisha, leo ni mwisho wa programu yetu ya 2025, lakini ni mwanzo wa wajibu mkubwa zaidi tulio nao sisi, na kwamba na sisi tunatakiwa tukaguse nyoyo na maisha ya watu wengine, na tufanye kwa ukubwa tunachotarajiwa sisi, tufanye mara tatu yalichokifanya baba yetu, mwalimu wetu, mentor wetu Mr. Rodrick Nabe. Na ni matumaini yangu wenzangu tunaenda kufanya hivyo. Kwa hiyo tunatoa shukrani zetu za dhati kwa mentors wetu, ambapo wengine uliwaleta kwetu sisi karibu, akina Mwalimu Angelo kumbook kumpata basi inabidi yani miezi 3 ndio utampata ukimbook leo, lakini tumekuwa tukimuona katika kila madarasa na kumekuwa tukifaidi vitu vingi tu ambavyo chai za kwake, chai za viungo, lakini zile vitu vingine ambavyo vinakuwa vimechafushwa chavushwa vile ambavyo vinakuwa vinaleta afya ya tumbo na vitu kama hivyo. Lakini wakufunzi walichokuwa wametufunza na sisi wenyewe kuto kukata tamaa. Tunahitimu leo tukiwa viongozi wa uwajibikaji, wanafunzi wa maisha na wakufunzi wa mabadiliko. Kwa hiyo safari imebadilika na wito wetu umeanza. Tunaenda kujenga wengine na sisi, ili tukikualika kwamba tuna makundi yetu sasa nayo yana graduate, kwa sababu ulishatupa nyenzo zote. Kwa hiyo tutakualika na wakufunzi wenzako ili na nyinyi muje mshuhudie kwamba watoto wetu wamekuwa sasa, mje mtoe pale vyeti kwa wajukuu zenu na vijukuu vingine. Asanteni sana. I wish you all the best. See you. Mafanikio ni mchakato. Asanteni sana. Ndege yako wewe unaondoka saa 7, ndege yangu mimi ni saa 7 kasoro.
Lakini umechukua dakika 15. Sasa unataka
Wazima. Leo sio siku ya speeches wala training. Kwa hiyo mimi nikitumia dakika 5 zitakuwa nyingi sana. So kikubwa mimi natamani kusema kwanza asante kwa mentees wa 2025. Asante sana. Asante kwa kuniamini cha kwanza, kwa sababu katika mentees wangu kuna mentees ambao wananizidi everything. Madam Aima ananizidi umri, ananizidi elimu. Mimi sina PhD, sina masters, si ndio? Mr. Komba ananizidi kila kitu. Nina mke mmoja, yeye ana zaidi ya mke ana wanne. Unaona? Ananizidi. Lakini wakaamua kuja kujifunza kwangu. So mimi nasema asante. Asante sana. Lakini PMP, Premium Mentorship Program, wakati naitengeneza kuna watu waliniuliza kwa nini unachagua watu wachache? Kwa sababu last so throughout the journey nimejifunza vitu vingi sana. Nyewe inawezekana mmejifunza kutoka kwangu au kutoka kwa mentors wengine, lakini na mimi nimejifunza mambo mengi kutoka kwenu. So mwaka huu I'm making it more premium, kwa maana ya kupunguza idadi ya watu pamoja na kuongeza content, experiences, masomo, lakini pia hata ile process ya accountability. Najua katika mentees wote, moja ya kitu ambacho wengi wamefeli ni growth tracker. Kama kuna mentee amejaza growth tracker yake week by week, aseme tampa 100,000.
Kwa sababu ni ngumu, lakini it makes you accountable. Growth tracker kwa mentees wao wanaelewa ni jedwali ambalo kila wiki lazima ulijaze. Linatokana na 4L model. Nini umejifunza, nini ambacho umekiacha, nini ambacho ume leverage, whether it is a network, it is an application, mazingira, and then kitu gani ambacho umekilift. Kwa hiyo hayo maeneo manne yanatengeneza ile growth tracker. Kwa hiyo anatakiwa ijaze kila wiki. Hakuna aliyefanikiwa. So sio kwamba mmefeli, no. I know how difficult it is, but I want us to get there because tuna visingizio vingi. Kwenye program tumejifunza accountability ladder. Ni moja ya vitu ambavyo nimefundisha sana mara nyingi. So tutoke kwenye zile ngazi nne za kwanza za victims, twende kwenye ngazi za juu ambazo za victors na watu ambao wako accountable. Nimefuatilia programs zenu, nimehudhuria events ambazo wamezifanya Mr. Kombo. Kwa hiyo wamefaulu kwenye project hiyo. Kuna na project ya kitabu. Kuna vitabu tayari vimeandikwa bado havijawa published, lakini naona progress ipo. Kuna project ya YouTube channel. Kwa hiyo kuna mentees walikuwa wananiuliza kwa nini YouTube channel? Mimi sio msanii, mimi sio nini. It's not about the project. It's about skills ambazo utazipata when you are accomplishing the project. Kwa hiyo najua ukiwa na YouTube channel nitakwambia post video. Ili post video lazima ujifunze kurecord. Si ndio jamani? Eh? Utajifunza masuala ya mic na nini, kigugumizi kitaisha na nini, and that's it. So wakati una accomplish ile project kuna set of skills ambazo unazipata. Wakati unaandika kitabu utajifunza ISBN ni nini, sijui typesetting ni nini, hayo yote utajifunza. And then kuna project ya jamii, social campaign, you must do a social project. Ambapo sasa Madam Hadija hapa tunagusa orphans, unaona watu wasiojiweza. Madam Zubeda, eh? Yes. Kwa hiyo kwa nini niliweka hiyo? Nilikutana na mstari mmoja unasema hivi, chochote unachokifanya kwa ajili yako ukiondoka unaondoka nacho. So if you do everything, pesa zangu, hiki changu, hiki changu, hiki changu, ukiondoka, na sote tutaondoka, unaondoka navyo na tunakusahau. Lakini chochote unachokifanya kwa ajili ya watu wengine, ukiondoka kinabaki. That's why kuna watu mpaka leo tunawakumbuka. So everyone here ana jukumu la kufanya kitu kwa ajili ya watu wengine, so that ukiondoka jina lako linabaki. Jana tumekutana na mteja mmoja hapa, ni mama ana brand kubwa sana. She's over 60 I think. Nikamwambia, nikamhadithia story. Nilienda kijijini wakaniambia kwamba babu yako alikuwa very smart, alikuwa anafanya vitu fulani fulani fulani, wakampa sifa nyingi sana. Nikawauliza ameacha nini ambacho naweza nikakisoma na nikakirithisha mpaka kwa generation inayofuata. Hakuna. Hana kitabu, na enzi hizo kulikuwa kuna YouTube, kwamba kuna YouTube channel, hana Instagram account, hana, unaona? So atasahaulika very simple way. That is why nikawaambia mfanye project ya kitabu, because a book lives milele na milele. Ukiachana na project ya YouTube channel, social campaign, kuna project ya kufungua either NGO au kampuni. So Lightness amefanikiwa kwenye hiyo, Madam Ayman, Mr. Kombo tayari ana kampuni zake. Kwa hiyo social campaign, unaona? So all those projects ambazo niliziweka makusudi kwamba wakati una accomplish hizo projects kuna a set of skills ambazo utakutana nazo. Ukiwa unaandaa video utajifunza CapCut, utajifunza sijui InShot, namna ya kuedit video, namna ya kupost, na wekaje caption, copywriting, kutumia ChatGPT. Lazima tu utajifunza hivyo vitu. Caroline anauza keki, hivyo vitu lazima ujifunze. Unaona? Nimepata nafasi na kufanya kazi na Dr. Scholastica before even hajaanza Program ya PMP, lakini tayari kuna vitu ameshaanza kuona she has to do that. So mimi nawaomba, hiki kitu nilikuwa sijawaambia, lakini for a very long time wakati napitia kwenye projects zenu nimekufikiria, I think toka mwezi wa 8, nikasema ngoja nisubiri siku ya graduation ndo nitawaambia. So mentees wote ambao wanamaliza mwaka huu hamuondoki ng'o, mtabaki kwenye program mpaka kila program, kila project ambayo haijakamilika ikamilike. Sawa jamani? Kwa hiyo kuna wengine ambao walikuwa wanasema, Lightness anajua, walikuwa wanamwambia yani tumalize tu, tumalize, yani mpaka
MC nilikuwa namfuatilia, nilikuwa nimemuona ni toka yuko ITV, kijana mdogo sana anatangaza, kwa mwembamba mwembamba, mdogo mdogo. Baadaye nikaa namuona kifua kinaanza kutanuka, nikajua anapiga mazoezi. Baadaye nikamuona ni MC, yani ni mtu ambaye nilikuwa namwangalia anakuwa anakuwa, nikaona pia amepost nini harusi yake. Nimefurahi sana leo kumuona sana. Yaani ni mtu ambaye alikuwa anaishi kwa kukua, kwa kukua, kwa kukua, na nikawa ninaona kila yani mabadiliko yanayotokea nilikuwa nayaona, hata kama nilikuwa sijawahi kuonana naye, na ndo kwanza leo anashangaa ninavyomwambia, lakini nilikuwa ninaona. Kwa hiyo jamani, saa nyingine katika maisha yetu ni vitabu vinavyotembea. Unaweza ukawa unafanya kitu wewe mwenyewe huwezi kujua, lakini kuna watu ambao wanaangalia. Asante, nashukuru sana, nimefurahi sana kukuona na leo sasa amenipa na madini hapa. Kwa hiyo yani naweza kusema kwamba amekuwa zaidi na zaidi na zaidi sana.
Wetu sawa, ambaye ametulea, mkufunzi wetu. Kwa hiyo naomba kwa heshima na taadhima Mr. Rodrick Nabe na mgeni wetu maalum, mwalimu wetu brand psychologist, sijui tunakaa vipi, tikiti inasemaje hapa sijui. Inatakiwa atafungua mwenyewe. Kwa hiyo mimi namkabidhi, si ndio eh? Alafu yake ndio atafungua. Kwa hiyo sasa tukikabidhi tunakabidhi vipi? Nakaa kulia mwalimu, nakaa kushoto mimi. Hapa sawa. Kwa hiyo hapa inabidi tupe mkono. Ehe. Okay, haya wapiga picha. Zinacheka picha. Tuone kilichopo ndani yake. Fungua tuone. Lightness saidia basi. Lightness.
Wow.
Ndio.
Wow. Wow. Great teacher takes a
Touches a heart. Thank you for being our guide, our mentor, and our inspiration throughout the PMP journey. Your dedication has paved the way for our success. With gratitude, PMP class of 2025, January 17, 2026. Mwaka unaogawika kwa mbili.
Mimi siwezi kuamkaga asubuhi, lakini akiambiwa aende akafuate milioni 1 sehemu atafika hata saa 10 au saa 9 usiku. Kwa hiyo ni kitu cha kisaikolojia, sio kwamba yeye sio morning person. Kwa hiyo kuna namna ambavyo tukianza kuwaza hivyo inaweza ikatusaidia katika yale ambayo tunaenda kuyafanya. Tukumbuke kwamba hivi ni vitu vya kisaikolojia, sio vitu vya kisayansi. Kwa hiyo unapoona unahisi kughairi, binadamu wote tupo hivyo, jiambie kwanza, yani kaa kama pembeni, afu ujiangalie kwamba sasa hapa hiki unachokiwaza, hii ni saikolojia yako, sio kwamba wewe huwezi kufanya kile kitu. Kwa hiyo kwanza, mambo ya time management, mambo ya procrastination ni mambo ya kisaikolojia, sio mambo ya mechanical, sio mambo ya kisayansi, wala sio mambo ambayo ya kimakinikia kwamba unaweza kuenda kuyafanya. Hapana. So hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni hilo neno ambalo tunaliita procrastination, yani kuahirisha. Ni nini, linaendezaje? Sasa ningeeleza kwa urefu, lakini cha muhimu ni tunafanyaje sasa ili tushindane na kuahirisha. Kila mtu hapa kati yetu anaahirishaga mambo, na naomba kabisa tukumbuke success sio hela peke yake.
Kwa mfano mimi ukiniuliza success yangu ya mwaka jana kubwa kuliko yote ni kwamba nafikiri toka nimeondoka kwa wazazi wangu sijawahi kwenda mahali pa ibada kama mwaka jana. Yaani mwaka jana nafikiri ndio nimevunja rekodi. So katika success zangu, ila sio okay, success za hela zipo sema na zenyewe lakini ambayo nina na yenyewe pia naikumbuka ni hiyo. Sasa ilikuwaje zamani nilikuwa na siendi? Huwezi amini, kati ya vitu vinavyonifanya niende sana ni pamoja na watoto wangu kwamba wanataka sana kwenda. Kwa hiyo hata kama nikiwa nimechelewa, sema MC tunamaliza kazi usiku sana, unachelewa, afu ibada sisi tunaenda Jumapili asubuhi. Saa zingine unasema mimi sitaki kwenda, lakini magauni yao yapo pale tayari washajiandaa, we lazima tu uende. Kwa hiyo sisi tunaelewana. Kwa hiyo tunafanyaje sasa ili tusiprocrastinate kwenye mambo yetu? Kwa unaweza kuwa umekamilisha mambo mengi sana ya kifedha, lakini mambo ya Instagram au mambo ya TikTok sasa unafanyaje? Sawa. Kwa hiyo sasa hapa mimi nilikuwa natamani niwape tools ambazo mimi ninazitumia, sio tools ambazo ni za ChatGPT, ni za ambazo tunazitumia kweli na tunazijaribisha. Tool ya kwanza tunaijua 5 minute rule. Tunaijua 5 minute rule. Wangapi wanaijua wanyoshe mikono? 5 minute rule. Ehe, wala sio kwamba ni rocket science kwa wale ambao tuijui. Ni kwamba katika kila kitu tunachokifanya, mimi naendaga mazoezini gym. Task gumu kabisa katika kwenda gym ni kuamua kwenda, ambayo inachukua dakika 5 tu kuamua kwenda, ila huwezi kufika pale ukaishia nje, huwezi, lazima tu utaingia. So 5 minute rule ni kuanza kwa dakika 5. Na kitabu kipya, hebu ngoja nikisome dakika 5 tu, alafu taendelea. So 5 minute rule ni kwamba kipe kiko kitu dakika 5, kianze kwa dakika 5. Jambo la pili ni prime time. Muda wangu umeisha eh? Jambo la pili ni prime time. Ni vizuri tukazijua hizi prime time zetu. Kwa mfano mimi nimesoma masters yangu kuanzia saa 10 hadi asubuhi saa 12. Yaani saa 10 nikiwa na task ngumu, saa 9 hadi saa 9 usiku unamaanisha. Niligundua tu kwamba huo ndo muda ambao mimi ninakuwa ninaweza kufanya vitu haraka zaidi, ninaweza kuelewa zaidi. Sijui tunaelewana. Hebu identify prime time yako. Ushaijua wewe muda gani unaweza kufanya. Na hata maofisini tunaambiwa ukienda baada ya saa 6 hawatakusikiliza. Wanaamini prime time yao ni kabla ya pale. Hebu itafute prime time yako, iweke kabisa. Na kwenye kuweka kuna kitu hicho kinaitwa time blocking. Block kabisa hiyo time kwamba dakika 30 za saa 12 mpaka 12 na nusu nitasoma hiki kitabu. Dakika ngapi za muda fulani Jumapili weka kabisa. Sema ofisini sisi, mimi nimeajiriwa ITV. Una punch pale ukifika. Kwa nini unafikiri wanafanya upunch? Wewe ni mtoto. Kwa sababu wanajua wasipokuwekea hivyo kuna watu watakuja saa 9, kuna watu watakuja saa 8, na hata wewe mwenyewe block time yako itaweza kukusaidia sana. Nawatakia kila laheri kwenye mambo yenu mnayoenda kuyafanya, lakini ninaomba sana mkijiwekea malengo. Na kwenye kikapu kuna jamaa mmoja ni marehemu sasa hivi anaitwa Kobe Bryant. Kobe Bryant alikuwa anasaini mkataba wa Lakers wa timu yake, anasaini na mkataba wake. Yaani anaandika mkataba kabisa, anasaini kwamba nitaenda mazoezini siku ngapi kwa wiki, nitafanya, anajisainisha mkataba. Anasema kama ninaweza kufuata mkataba wa Lakers, nashindwa vipi kufuata mkataba wangu? Kwa hiyo kama kuna kitu alishajiambia kwamba mimi lazima niende mazoezini, kuna mvua, kuna jua, kuna hurricane, kuna chochote, ataenda. Yaani tujisainishe mikataba ili enka yetu isiwe PMP. By the way, mmesema PMP hapa tumeogopa. Unajua kuna kozi nyingine inaitwa PMP, Project Management Professional, eh? Kasema he, kumekucha. So sign contract nayo mwenyewe. Yani kuna tatizo, kuna changamoto kubwa sana kila saa uikumbuke ya mwalimu. Yaani mwalimu akiondoka, si unakuwa free. Unakuwa free. Kwa hiyo tujitahidi sana kwenye hii. Kwa hiyo it's a psychological thing. Kwa hiyo mimi najaribu huwa kuzungumza kuhusu mambo ya saikolojia kwa sababu naamini vitu vingi sana vinahusishwa na mechanics wakati ni vitu vya kisaikolojia. Mungu awabariki sana. Namshukuru Rodrick kwa kutupa nafasi pia ya kuzungumza. Naomba nimtambulishe mke wangu. Naomba usimame tafadhali. Huyu ni mke wangu, na tuna watoto wawili. Sasa hivi tumeona miaka 7 sasa hivi. Miaka 7 au 8? 7. 8 mwakani. Haya, nilimkaribisha na yeye ili nimfundishe. No, amenisindikiza. Nawashukuru sana jamani. Nawashukuru sana. Haya, asante.
Nahitaji mentee mmoja jamani wa mwaka huu.
Mmoja Aima.
Mentee wa mwaka huu mmoja.
Dr.
Wa mwaka huu mmoja.
Shaibu. Sasa Shaibu ukija wanaume si tutazidi hapa.
Mwanamke.
Aje mwanamke.
Ah, mgeni rasmi lazima ukae katikati.
Kwa hiyo na yule atakaa
Haya.
Njoo huku.
Dr. Scholastica.
Haya, tushike wote jamani.
Haya, tushike.
Haya, tuhesabie lightness.
Moja, mbili, tatu.
Tatu. Asante. Ah, thank you. Sitatosha.
Eh, inatosha. Haya.
Asante.
Ni mmoja kati ya vijana ambao very humble. Mr. Dukahuru alisema hapa, ni kweli is very humble na ni mweledi sana, lakini hana majukumu. Tunashukuru sana kupata nafasi ya kuwa na wewe. Nashukuru sana mentees wengine na wenzangu wote ambao tumegraduate leo kwa kuwa pamoja tumejifunza, na tunashukuru pia kwa kutupa nafasi nyingine kwamba tuendelee kuwemo katika programu ya mwaka huu ili tuweze kukamilisha yale ambayo hatukuweza kukamilisha. Tuna deni, kwa hiyo umetupa nafasi ya kuweza kukamilisha. Tunashukuru sana na tunaahidi, si ndio? Tunaahidi hatutakuangusha kabisa, tutajitahidi kwa sababu ni heshima kubwa ambayo umetupa. Tunajua kuna gharama na tuko tayari kuziingia hizo gharama ili tuweze kweli kukamilisha yale ambayo tumeyatimiza. Asanteni sana, nashukuru sana. Na wale wa mwaka huu ninaomba kabisa mjitahidi, mafanikio ni mchakato na mchakato umeshaanza tayari.